Yesu akiwa na wanafunzi watatu, Petro, Yakobo pia na Yohana, aliwachukua mpaka juu mlimani, nao waliona maajabu makubwa. Yesu akiwa na wanafunzi watatu, Petro, Yakobo pia na Yohana, aliwachukua mpaka juu mlimani, nao waliona maajabu makubwa. Mara mavazi yake Yesu yakamelemeta sana, na mwili wake Bwana Yesu ukang'ara-ng'ara sana. Ndipo Musa na Eliya walionekana pale, wakiwa pamoja na Yesu wakizungumza ya kuwa, na wingu nene sana liliwafunika wote. Sauti ya Mungu Baba ilipotamka ya kuwa, huyu ndiye mwanangu na mpendwa wangu, msikieni yeye.
Tena
Na wingu nene sana liliwafunika wote. Sauti ya Mungu Baba ilipotamka ya kuwa, huyu ndiye mwanangu tena na mpendwa wangu, msikieni yeye. Ndipo Petro alipoanza kusema, Bwana na tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, cha pili chake Musa, cha tatu Eliya, tuishi pamoja. Ndipo Petro alipoanza kusema, Bwana na tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, cha pili chake Musa, cha tatu Eliya, tuishi pamoja. Mara mavazi yake Yesu yakamelemeta sana, na mwili wake Bwana Yesu kang'alang'ala sana. Ndipo Musa na Eliya walionekana pale, wakiwa pamoja na Yesu wakizungumza ya kuwa, huyu ndiye mwanangu na mpendwa wangu, msikieni yeye.
tena
Na wingu nene sana liliwafunika wote. Sauti ya Mungu Baba ilipotamka ya kuwa, huyu ndiye mwanangu na mpendwa wangu, msikieni yeye.
tena
Na wingu nene sana liliwafunika wote. Sauti ya Mungu Baba ilipotamka ya kuwa, huyu ndiye mwanangu na mpendwa wangu, msikieni yeye, yeye,
tena